Beautiful day kabisa ambayo mimi naweza nikasema ni siku ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni siku njema sana kwangu. Ewe mdau wa Fresh TV kwenye mtaa kwa mtaa ambao unatufuatilia sasa hivi, kwako pia na imani ni siku nzuri pia. Kama ni siku mbaya, basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa afya njema na tuweze kurudi kwenye majukumu ya kuweza kulisongesha taifa hili. Bado tupo kwenye mtaa kwa mtaa, ni siku tena nyingine, bado tuko na yule yule Listen My Voice ambaye nilikuambia hapo awali kwamba ni msanii ambaye mimi namleta na kuahidi ewe mdau wa Fresh TV kwenye hichi ambacho nakuletea hutoweza kunilaumu maka. Kama nikushauri tena usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa Fresh TV Tanzania. Sasa kama nilivyowaambia bana, mwanzo tulizungumza kazi zake, tulizungumza mambo mengi sana, tunataka tufahamu kidogo historia yake. Anasema yeye ni mzaliwa wa Morogoro. Dar es Salaam alifikaje? Tukipata hilo tutaenda session ya pili. Umeniambia bwana hapo awali tulivyozungumza, wewe ni mzaliwa wa Morogoro na Dar es Salaam umekuja kwenye kutafuta tu.
Yes.
Hebu tuiweke sawa, safari ya kutoka Morogoro mpaka Dar kwenye kuja kutafuta ilikuwaje?
Safari ya kutoka Morogoro mpaka kuja Dar es Salaam ni maisha ndio imenifanya nije huku, kwa sababu mama yangu na baba yangu hajanifukuza, ila kutokana na maisha jinsi yalivyokuwa magumu, nikaona bora nitoke nije Dar es Salaam niwatafutie wao wapate kutulia.
Sawa, ni mziki ambao umekuleta Dar es Salaam au kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya out of music?
Kuna shughuli nyingi ambazo nafanya.
Tunaweza tukazifahamu kwa uchache.
Kwa mfano mimi na saluni, lakini pia kitu ambacho kilichonifanya zaidi zaidi kuja Dar ni mziki. Lakini baada ya kufika huku ndo nikafungua na saluni, design kama hivyo.
Sawa, kwenye kupambana bwana, kuna stage nyingi ambao vijana tunapitia changamoto. Kabla tujapata saluni hapo kuna struggling za kukaa ghetto na vitu vinginevyo, zile kupiga mlo mmoja au deshi kabisa mchana. Zilikutana nazo?
Hizo sana. Yaani hizo ni sana sana, yani sio kidogo, kwa sababu nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nakaa na masela nyumbani, ushaona ghetto. Alafu hakuna kinachoonekana, yani hakuna kinachoingia mdomoni kutokana na maisha yalivyokuwa magumu. Yani mpaka ilifika wakati tulikuwa tunaenda kuchuma matembele, unga upo ndani, tunaenda kuchuma matembele, tunaenda kuiba, lakini sio ya kwetu, ili tupike. Ndio kitu ambacho sitokisahau.
Sawa, tunapitia mambo mengi sana vijana, hususan kwenye swala la kutafuta mpaka tunafanikiwa. Lakini ewe kijana ambaye sasa hivi uko mtaani na umeshakata tamaa, nadhani unapata elimu tosha kabisa kupitia Listen My Voice kwamba walikuwa wanaishi ghetto na walikuwa wanatafuta chakula, muda mwingine hadi kwenda kuiba tembele ili kuweza kupata riziki. Ewe sasa mdau ambao sasa hivi unatuangalia na umekata tamaa, kwa nini ukate tamaa bwana? Maisha yanawezekana. Hebu mwambie yule kijana ambaye sasa hivi yuko nyumbani na amesema da, mimi nitabaki tu kwa nyumbani kwanza, maisha magumu kupambana.
Ninachomwambia kijana ambaye ananiangalia sasa hivi, usikubali kukata tamaa na usikubali ushauri mbaya. Si ushanielewa? Akomae, ajitahidi, atoke pale nyumbani ili awatafutie wazazi wake. Yeah, hivyo.
Kubwa sana hiyo. Bwana yeye nadhani Baba Levo anamfahamu vizuri na hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii yeye ndo amechafua kule. Yaani ukizungumza kwenye sehemu yoyote sasa ukifungua ni Baba Levo, Baba Levo. Baba Levo bwana amewazungumza vibaya sana wasanii wa kuigiza au Bongo Movie. Amewazungumzia kwenye kashfa kidogo na hii kidogo haijakaa sawa. Ukiwa kama msanii na Baba Levo ni msanii mwenzio. Tuizungumze kwanza issue ya Baba Levo. Wewe uliipokeaje?
Kiukweli nilipokea vibaya sana. Ni kosa kubwa sana kumdharau mtu. Ushanielewa? Yaani ni kosa kubwa. Alafu Baba Levo, yani sijui nimfananishe na mtu gani hapa Tanzania. Hivyo, lakini kusema kweli kafanya makosa makubwa sana. Sikupenda kiukweli. Sikupenda.
First time wewe Baba Levo unaanza kumuona, ulimchukulia ni mtu wa sasa hivi ambao vitu vinavyotokea ndo Baba Levo anaweza kuvifanya? Maana tunafahamu Baba Levo alikuwa diwani, alishawahi kuiongoza serikali Kigoma.
Mimi nafikiri njaa ndo inamsumbua. Njaa ndo inayomsumbua. Lakini kama ingekuwa sio njaa, na imani angekuwa kama vile zamani alivyokuwa Kigoma. Lakini njaa ndo inamsumbua mpaka kupelekea anaenda kwa Diamond, mpaka kuna kipindi anasema eti natamani ningezaa naye. Yaani ingekuwa mwanamke nizae naye. Yaani ni kosa kubwa sana. Hata Mungu pia hapendi.
Nadhani kwa mtu ambaye sasa hivi unaifuatilia hii exclusive, kuna kitu unakipata kwa kijana. Anatoa mazungumzo yake, anatoa maneno yake mazito kuhusiana na Baba Levo. Baba Levo tunafahamu ni mfanyakazi wa Wasafi, kama mtangazaji pia tunafahamu ni yuko karibu na Diamond Platnumz. Yeye anajiita Chawa bwana. Wewe ukisikia kauli ya Chawa unaizungumza?
Nikisikia kauli ya Chawa namkumbuka yule mdudu ambaye Anang'atang'ata, yani anaingia kwenye nguo, yani mazingira machafu machafu ndo huwa anapenda. Ushanielewa? Kwa Baba Levo mimi namuona kama mchafu tu. Iko hivyo.
Kwa hiyo na wewe Baba Levo unamweka kwenye mazingira ya uchafu.
Mazingira ya uchafu.
Kwa nini?
Kajiita chawa kwa sababu chawa anapenda kukaa kwenye mazingira machafu. Ni kweli, lakini sasa kutokana yeye maneno yake anayotengeneza yanakuwa machafu, yanawakera jamii. Kwa hiyo unamuona kama mchafu.
Sio anatengeneza pia familia iweze kula ndugu.
Ndo narudia pale pale. Shida ni njaa. Njaa ndo inaomfanya hivyo, lakini sasa wakati njaa unatakiwa pia uwe na kauli nzuri kwa watu. Design kama hivyo. Hautaki kumwambia mwenzio eti wewe sijui kama nyumbu, yani uweze kumfananisha mtu na nyumbu. Yaani mnyama na mtu, yani vitu vile tofauti. Mungu hapendi, ni kejeli mbaya sana. Ya, iko hivyo.
Sawa, na imani kwa hichi ambacho Listen My Voice amekizungumza Baba Levo unatuangalia, kuna kitu chochote brother utakuwa umekipata kutoka kwa kijana mwenzio, na una uwezo pia kuzungumza juu ya kauli ya mdogo wako hapa Listen My Voice. Comment yoyote unaweza ukatoa kupitia hichi ambacho Listen My Voice anakizungumza. All in all, sisi tunataka tujenge na tunataka tufikishe mziki wetu au tasnia yetu kwenye kujenga zaidi. Fresh TV tunataka kujenga zaidi. Kwa hiyo kijana ambaye tunamhoji kwa kitu ambacho anakizungumza, tunataka tupate pia mawazo yako wewe mdau wa Fresh TV kwa chochote ulichokuwa nacho, lakini kikubwa bana, sisi tunajenga zaidi. Listen My Voice bwana, tuna ngoma ambayo sasa hivi inasumbua sana. Rayvanny amemshirikisha Diamond. Tulikuwa tunafuatilia hapa katikati, tulikuwa tunasikia Rayvanny ametoka Wasafi nini na vitu vinginevyo, lakini nyimbo mpya kabisa Rayvanny amemshirikisha Diamond na sasa hivi ndio iko trending pale, inafanya vizuri sana. Kwanza tuizungumzie nyimbo, nadhani umeshaisikiliza mapiano fulani hivi. Kwako ulisikiaje?
Ngoma kali sana. Na katika msanii ambaye namkubali Rayvanny naye yumo. Ngoma kali. Lakini kusema kwamba Rayvanny ametoka WCB, ametoka, ndo tunavyofahamu. Ni kweli ametoka, lakini utokaji wake pale yeye ametoka kidogo vizuri. Si umeshanielewa? Kwa hiyo sio kwamba ndo ametoka ndo bifu, hakuna bifu. Mimi ninavyofikiri, lakini naamini kwamba hakuna bifu. Sijajua hapo labda kuna mambo, yani unajua washabiki ndo wanaoharibu muziki mara nyingi sana. Yaani mashabiki ndo wanaoharibu muziki. Hicho ndo kitu ambacho mimi naamini. Lakini wale hawana bifu. Ipo hivyo.
Kwa hiyo wewe ngoma ile unaipa ngapi ya ngapi?
Asilimia.
Unaipa asilimia ngapi?
Unajua muziki wa mapiano mimi sio muziki wangu sana, afu huwa siupendi. Kwa sababu gani? Tunatoka nje na muziki wetu. Hicho ndo kitu ambacho si support sana, lakini inaweza nikampa 25 30.
25 na 30 Rayvanny amepewa juu ya nyimbo ambayo ameiachia hivi sasa, inafanya vizuri sana pale YouTube na iko 13 trending pale YouTube, na nadhani kwa hivi karibuni ndo nyimbo ambayo inaweza ikawa imetake off sana, kwa sababu kila ukipita sehemu yoyote unaisikia nyimbo ya Rayvanny amemshirikisha Diamond. Bado hajatoa video, iko audio, lakini sasa hivi mara ya mwisho nimetoka kuiangalia pale ilikuwa kama ina laki kadhaa hivi. Lakini kikubwa tunaendelea kupambania kazi yetu ya muziki iweze kutufikisha sehemu nzuri zaidi. Diamond bado anaendelea kupambana na wasanii mbalimbali. Tumemwona pia Alikiba amemsaini msanii wake Vanilla, na tunaona kabisa kwamba bado tunaendelea kuwa na chachu ya kusaini watu kwenye rebo zetu na muziki wetu uweze kuwa mkubwa. Kwa hiyo kama anaweza katokea rebo akamsaini Listen My Voice itakuwa press sana. Hebu tuende kwenye upande wa timu sasa. Tunaona sasa hivi bwana timu zetu zinatuwakilisha vizuri sana kwenye klabu bingwa na shirikisho pia. Tukianzia kwenye klabu bingwa, Simba ndio inatuwakilisha vizuri sana. Tukija kwenye shirikisho, Yanga nayo imeingia kwenye makundi. Hebu tusikilize kwa Listen My Voice, yeye ni shabiki wa timu gani katika hizi timu mbili zinazotuwakilisha vizuri Tanzania?
Mi bwana Yanga. Yanga damu. Na kwa nini Yanga? Kwa sababu ndo timu ambayo inawakilisha Tanzania. Hivyo.
Yanga ndo timu inayowakilisha vizuri Tanzania kwake Listen My Voice, ndo maoni yake haya. Na yeye ni shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga, na anasema kwamba yeye anaipa mia mia Yanga, si ndio?
Ya, mia mia, yani mia za mia.
Kwa hiyo tunafika finali.
Tunafika.
Sawa. Nilikuwa niko na Listen My Voice kutoka Love Park hapa Tegeta, na nataka niwakumbushe tena, nadhani interview ya kwanza niliwaambia tuko Love Park Tegeta, tunapatikana kama hivyo. Ukitaka kufika Love Park unashuka Tegeta kwa ndevu, utakuta kuna bango limeandikwa Love Park linashuka huko kituo cha polisi Tegeta. Unaweza ukafika hapo, kuna lounge, kuna bar nzuri, kuna vyumba, unaweza ukapata mapumziko mazuri sana hapa Love Park. Nikushauri wewe mdau ambao sasa hivi unatamani kufika na upaone, karibu sana uweze kuenjoy Kila kitu kizuri kutoka Love Park. Nilikuwa niko na ndugu yangu Listen My Voice, ana kitu cha kuaga, anaweza akawaambia pia wadau wa Fresh TV.
Nawapenda sana, lakini cha pili naomba mnifollow Instagram, natumia official Listen My Voice, na YouTube andika Listen My Voice. Usisahau kunisubscribe, itakuwa umetisha sana.
Kama nilivyowaambia bana, niko na msanii pendwa kabisa kutoka Kanyamara, mimi napenda kuitaga hivyo ila ni mwana Nyamara, lakini tumezungumza naye mengi kutoka hapa Love Park. Next time tutarudi naye, nadhani anaenda kuachia video ya hii singeli, kwa hiyo tutakuja kufanya naye tena kubwa zaidi hapa hapa Love Park. Mimi nikushauri tu usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa ndani ya Fresh TV Tanzania.